My name naitwa Maureen na nimeitwa hapa na my ex. Lakini sijui ameniitia nini, so I'm just waiting aniambie ni nini ameniitia.
Mi naitwa Ferdinand, nimekuja hapa kumeet na ex wangu. Enyewe nilimkosea and nimekuja kumeet ndo tuone kama tunaweza rudiana bado, and if things go well bado iko tu sawa, tutarudiana. Yeah. Sasa babe,
Umesahau penye umeacha babe wako?
umekuwa aje?
Niko poa venye unaniona.
Sasa mtu akisalimiwa kwanza anafaa kusema, anafaa kujibu salamu.
Ina depend.
Otherwise mi nimekuita hapa ndo tu reconcile mi na wewe. Nataka turudiane after all the things that nimekufanyia, nimekuja kurealize nilikukosea, unaona, and still mi bado nakupenda, that's why nimekuita hapa.
Na what if nilisha move on?
Huwezi kuwa ume move on, una move on aje na ime
Unajua it's so painful. Ungekuwa umenicheat na jirani ingekuwa easy kwangu, but ulinicheat na my sister. You forget about that.
Do you know even why nilikucheat na sister yako?
Hebu nipe reason.
Do you know why? Wewe hata ya kwanza hauna time yangu. Unaona, wewe unarudi kwa nyumba usiku, unashinda ukiniambia wewe umechoka na unataka kulala. Nikijaribu kukushika unatoa mkono yangu. You don't want to have sex with me. Hata conjugal rights hutaki kunipatia. What do you expect?
First time tukikutana ulijua mimi ni working material. Ulijua sitakuwa na time na wewe. Si ulikubali?
Sasa mi
What change?
there's nothing like that. So unajua lazima unipatie, you should have time for me. We, hata kama uko na time na job, eh? Huwezi toka tu kwa job ati unakuja ati wewe unashinda tu umekaa hapo ati nikitaka kukushika unakataa.
Kwani nikuulize vile tunakutana iko inakutosha?
Sasa itanitosha aje? Mimi ni mwanaume. Unaona, I need satisfaction. Sasa msipo ni satisfy, what do you expect?
Ikakutuma kwa my sister. Si ungechukua hata jirani hata friend, it's still at least.
Yes, of course. Your sister is sexy.
Yeah, so go with her. Why come back to me?
Wewe hata tukiwa kwa nyumba, first of all mavazi zako, mimi hata sijui mavazi zako zile pale nini ulikuwa unavaa surely.
Yeah.
Hata mavazi zako zenye unavaa hazikuwa zinani turn on.
Yeah.
What do you expect from me? And your sister akikuja hapo hivyo hadi wewe unaona, mbona haungeweza mkataza? Mimi ni mwanaume, there is temptation.
Ex bro, acha nikwambie, ungeona sijui kuvaa, ungeenda soko nibuyie manguo niletee. Sawa? Kama ulijua sijui kuvaa, ungeenda soko niletee. Kama ulichukua my sister, you go on with my sister. Acha kushinda ukiniwastia time. Hiyo ndio umeniita hapa tufanye.
Ulikuwa nimekuita hapa tu reconcile na wewe.
How?
Lakini sasa si
I still have pain. Kwanza ni Valentine Day, ilikuwa inafaa niko huko nje natafuta mtu wa kunipeleka date. Si kuwa hapa na waste time.
watu hukosa, watu hukosa babe.
Ai, sidhani.
Watu hukosa.
Sidhani bro.
Unaona? Unaniita hadi migeuka hadi saa mimi unaniita bro saa hizi.
Walai babe niliacha kwa mlango.
Wewe mwenyewe tukifika huko hivyo sister yako, first of all venye kama sister yako ni msexy sana. Kukushinda, sister yako naye amekushinda.
Okay.
Kuwe kupika
Na imagine hata nilimpea transport ametravel, ndio mtafute maybe ulishampea ball.
ikifika time ya kupika pia ujue wewe kila siku unashinda tu twende KFC, twende Chicken Inn. Sasa wewe una expect aje?
See that lifestyle yangu ulikubali while coming into a relationship nilikwambiaje? You knew me.
Mimi nataka home cooking meal.
Unangoja tumalize almost a year ndio unaleta my sister in between unasema sijui kufanya hii, sijui kufanya that can be an excuse kwangu.
Sasa tutakuwa tunashinda tukitoka tuna ati ikifika usiku tunaenda tunakula nje KFC kila siku.
Hiyo ndio ulitaka.
Sasa mimi nataka ugali, wewe unanipikia KFC.
Yeah, that's my lifestyle. Hata saizi hivi unataka kunirudisha sijui kupika. Maybe unifunze.
Tukiwa mimi nikufunze, tukiwa home sister yako ndo alikuwa anapika, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mimi nimekula chakula ya sister yako nikasikia ni sasa mimi unataka niandike menu huko kwa nyumba?
Utaandika maid. Si ndio? Hata maid, afadhali ungecheat na maid kuliko my sister.
Nitaanzaje kucheat na maid? Mimi afadhali nicheat basi na sister yako. By the way, your sister is very sexy.
Why don't you go with her? She's sexy, she's sexy. Why don't you go with her? Endo mchukue, nikuitie ama nikupe namba umesahau.
Time ya So hata kani wewe ukiangalia hata sister yako after ashapika akikuja huku kutuserve chakula kwa dining, si alikuwa anakuja na amevaa vitu fupi, si ndio? Your sister by the way, hata nguo zenye alikuwa anavaa it was enticing.
That was a lifestyle. Huwezi nibadilisha unifanye sister yangu.
I was not able to resist surely
So why come back to me?
because nilijua nimefanya makosa, lakini hata kani
So bado niko hivyo, sijui kuvaa.
ngoja, ulikuwa umeniweka sana bila sex, ndio?
Hivyo.
Ulikuwa umeniweka sana bila sex. Mimi ni mwanaume. Hata vitu zingine hata tukisema tunaekea shetani, hiyo ni siwezi sema ni shetani. Hiyo ni mwili yangu ndio ilijituma huko.
Okay, you just go kwa sababu mimi naona nikaa na move on. Afadhali nitafuta hata wewe ndugu yako basi.
Una move on, unataka kutafuta brother yangu mimi?
Eh, nitatafuta brother yako.
Mbona utafute brother yangu?
Si tit for tat is a fair game.
How?
Si umecheza sister, mimi nicheze brother.
I don't have a brother. I'm an orphan na mimi kwetu niko peke yangu pekee.
Sasa shauri yako nitatafuta ni cousin.
You are not serious by the way. Mimi nimekuita hapa to reconcile, nimekuita hapa to reconcile.
Me I can't, sidhani kama naweza rudi.
Wewe unaona
Okay, nilikushawa na everything, you remember? Every time nilikuwa na babe, unakosa hadi job, unakaa kwa nyumba, naenda nje na hustle na kuletea na kubuyia kila kitu kuanzia kwa kiatu mpaka kwa nguo. Huwezi ni cheat na my sister just because nilikunyima one or one month. You have to understand the challenge.
Ukiwa the real man.
That's where the problem pia inakuja. Mi si ati nilikaa kwa nyumba kwa kujitakia. Si ni job ndo sikupata. Alafu
That's why I understand. Kuna siku nilishai kujudge.
uliniacha na sister yako uliniacha na sister yako home, si ndio?
Kuna siku nilishai kujudge. Yeah.
Sasa surely ulikuwa una expect aje ni resist your sister?
Ulitaka nimbebe niende naye kazi. As a gentleman, venye uliona your wife ametoka, ungetoka tu ndio utafute hustle basi.
Uliniacha kutu for how long?
One month full.
One month ama 2 months? Ni 2 months.
Yeah, I can't remember. Mi nakumbuka ni one month.
It is 2 months in which nakumbuka siku ya kwanza mimi kukuomba uliniambia aje unanyesha. So I'm wondering kama bado for 2 months unanyesha for 2 months.
Nilikuwa nanyesha na nilikuwa mgonjwa. At the same time nilikuwa mgonjwa. Unaweza explain hapo? You can understand the situation, niko mgonjwa.
Hadi sahi bado unanyesha.
Saizi hatuko pamoja.
Sasa wewe uko mgonjwa.
Eh, sahii umenipata tuko kwa nyumba.
Tuliachana reason juu ya kuoja nimepata na sister yako, si ndio?
Yeah.
Mi by the way mimi
Hata saizi feelings ziliisha. Sidhani kama naweza kupenda tena.
wewe hata unafaa kuomba Mungu, mi nimekuja hapa na bado Valentine's ndo hii tunakaribia, hata ni Friday.
Na inafaa appreciate nime waste my time, nimetoka huko court all the way kuja hapa, instead nitafute mtu atanipeleka date kesho. Mi thought unakuja kunipeleka date. Turudiane, as in turudiane na sister yangu ako na ball already. Unataka tufanyeje?
Unataka nikupeleke date?
You're going to be my in-law too.
Unataka nikupeleke date na sister yako bado na
Ako na ball.
sister yako ako na ball?
Hajakwambia? Hajakwambia?
Hiyo ball si yangu.
Ah, you are behind the sea. Hivyo ndio utaniruka pia mimi. Unaona sasa?
Ndakuruka, sasa nikuruke na wewe, tumekaa na wewe almost a year. Sasa ndakurukaje?
If you cheat with my sister nikiona na ako na ball unasema si yako. What if nikipata pia utasema umekuwa nje for 3 months, we si yangu pia.
Mbona hizo past days sikuwa hii cheat? Unaona, ulikuwa tukirudi kwa nyumba you have time for me, conjugal rights unanipatia, si ndio? Now imefika point yenye sasa utaki hata kujua kama unanipatia ama unipatii, you don't care. Ukikuja kwa nyumba unavaa nguo sijui zinakaa aje, you don't have time, you don't have time.
It depend. Nilichange kwa nini?
Sasa hadi time unachange hadi kunipatia.
Nilichange kwa time, you know, work.
Why?
Tunaenda na shift.
Nakushuku ni kama una cheat. Yes, because you are cheating.
So unajua a cheater always anaona partner yake akiwa cheater.
You cannot be.
So venye ulicheat na my sister, you think I cheat with my boss?
No, you are cheating. Let me tell you why.
Ulishanishika.
Wacha nikwambie kwa nini nakwambia ulikuwa una cheat.
Me, I got you red-handed kwa my bed.
Wacha nikwambie kwa nini ulikuwa our bed, not your bed.
It was my bed at that time. But for now it's not mine, it's yours.
Wacha nikwambie kwa nini ni wacha nikwambie kitu, eh? I nakususpect ulikuwa una cheat. Do you know why? Do you know why nilikuwa na suspect una cheat? Hakuna venye unaweza kaa na mimi kwa relationship surely, alafu tunakaa saa hii venye tuko hivi, alafu unaniweka for 2 months nikiwa tu kutu tu.
Unajua me I'm not a robot.
How?
I'm a human being.
Yes.
Nimefanya kazi, nimechoka 20, almost 18 88 hours, si ndio? Na kuja kwa nyumba I need to relax akili na mwili ndio nipate feelings. You can't understand the situation kwa sababu wewe uko idle. Mwili yako iko active every time. You can't compare me na wewe.
So mi unaniita idol.
Yeah, it's like you're idle.
Nikupenda kwangu?
Mi sikupenda kwangu ukose kazi.
Acha nikwambie kitu.
Ungefanya kama wanaume wengine, tafuta mjengo ndio ubebe mawe kuliko kukaa unabeba sister yangu.
Mi nilikuja hapa kukubembeleza nione kama tunaweza reconcile na wewe pia, ni kama unaona.
Eh, hiyo kubembeleza ndio ubembeleze, ulishapanda mbegu ya 310.
Unajiona mtamu sana, nitakuachia diabetes.
Kama singekuwa mtamu ungenitafuta. I'm so sexy that umeniacha sister yangu ukanifuata.
Ilikuwa ni mimi nimekutafuta juu ya huruma. Hiyo tu ndo maana that's why nimekuja kukutafuta
Sasa huruma yako jiweke, pelekea dada yako basi.
Unadhani siwezi tafuta sister yako juu ya ushago?
Mtafute, tumia yeye fare tuone utatoa wapi.
Nitatoa wapi na nilishapata kazi?
Umenitafuta juu hauna, umejua tukale nika so innocent, nikikosa kazi ataniprovidea.
So hizo siku zote zenye nimekuwa nikikuprovidea wewe hauko unaona, si ndio? Wewe unaona tu the part yenye tu ni wewe mwenyewe ndio umeprovide hiyo kidogo.
Mi part naona ni part nilisacrifice a lot. That was my part, nilisacrifice a lot.
Even me sacrificed a lot.
And then unani betray. It's so so painful.
How? How? I did not betray you. My body could not resist something like that.
Mwanaume unanunua breakfast, lunch, dinner, unabuy nguo kuanzia kwa sister yangu hadi kwako, mimi peke yangu. Ulikuwa una contribute hata cent kwangu. Na kuna siku nilikuitisha pesa. I was so humble na kupenda lakini upendeki.
Oh,
Nyinyi wanaume mnataka mfanye njo mbebe kwa vichwa njo mjue mnapendwa.
sasa wewe unaona ukinipenda ni lazima uniprovide na hunipatii. Mi niko kwa relationship na wewe.
Hebu enda huko nje kwa hii 25th century uone kama kuna mwanamke atakulisha.
I was in a relationship with you because of sex. Let me tell you something.
Oh, so you wanted to turn me to a sex toy?
Okay? Sir. It is not something that like ati nakuturn into a sex toy. Acha nikwambie kwa nini nilikuwa kwa relationship na wewe, sawa?
Wacha sex.
You cannot sikiza, hata kama ni wewe tutakaa je 2 months, 2 months and then you want me to and then una expect mimi nikuite my girl.
Hey.
How? How? Is that even possible?
Hey.
Is that possible?
I'm finished. I'm finished. Jan, you wanted to turn me to a sex toy and yet we have men out there analia kila siku anipate.
Hadi huko nje there are many women, by the way, wenye wana expect.
Why don't you go out? Mi niko ready naenda kutafuta.
Hata sasa umeniwestia time, nafaa nikuwe nimetoka.
Mimi nilidhania uko na akili, nilidhania wewe umemature, nilidhania you are rude. Hata tukiwa kwa nyumba still bado uko rude.
Yeah, that rudeness uliileta mwenyewe.
Rudeness nileta mwenyewe tukiwa kwa nyumba, hadi kwa nyumba.
Yeah. Unajua acha nikwambie, feelings ziliniambia your man is cheating, but nikasema sitaki kukuonyesha. I was searching for an evidence. Venye nilipata red handed kwa simu ya my sister, nikapata sweetheart, acha kajinga kameenda, alafu utakam penye basement. Nikasema natafuta evidence, I just play the game. Na nikawashika red handed. What else?
Sasa ni kumaanisha kitu ulikuwa ni kitu ni kumaanisha kitu ulikuwa ushajua tayari itaenda kufanyika, si ndio?
Move on ni move on. Yeah, nilijua inafanyika na nika play safe.
But mi ndo maana hata saizi hata sijui mbona nimekutafuta wewe.
Unajua njia ni mingi za kushika panya. Njia ni mingi za kushika panya.
Njia gani tena ulitumia kunishika?
Nilitumia tu your silence.
Mi uzuri ulinifine nikicheat na sister yako for once, for once.
Na mimi ulinipata na nani?
Sijamwa. Wewe hadi kuna siku unashinda kila saa unashinda ukiniwekea ati protection.
Kuna siku, those are petty issues. Those are petty issues.
You want me to use protection? Ati until niweke ring kwa mkono yako.
Yeah.
Are you okay?
Yes, I love myself. Najipenda, lazima utumie protection nisipate mimba kabla harusi. You gave me a fake.
Nitumie protection. Nitumie protection kwa dem msichana yangu, dem yangu mwenye tuko naye kwa nyumba, mwenye naishi naye kama bibi yangu.
Sasa yule ako na mimba utampea nini? Wewe mwenyewe una kazi, utampea nini? Una kazi.
Nitajua venye nitamlisha yeye na mtoto wangu.
Sasa mi sitaki mtu atajua vile atanilisha, nataka mtu ana contribute.
Nilikuita hapa nikifikiria uko na akili, kumbe hauna akili we pia.
Ni vizuri akili yangu ilifanya nikakulisha kwa miaka 2.
Umenilisha mimi miaka 2 mimi.
Yeah.
Tulipatana na wewe nikiwa kazi, si ndio?
Kazi yako uliacha mwaka gani?
Jibu eh ama hapana.
Okay, yes.
Ulipatana na wewe, si ndio?
Yes.
Si nilikuwa na provide ama sikuwa na provide?
Ehe.
I was providing, si ndio?
Ehe. At those times.
You are playing your part as the woman. Ama because sina kazi ndio maana sasa ulikuwa unaamua kukaa kuniweka hivyo.
Wanasema unajua kwanza wanasema ukibalance you have to produce mingi kunishinda, lakini mi na take over everything. Ni kama njo I was a man, so ni mi na decide nataka ama sitaki.
You don't have respect. Ulikuwa na aibu hata kwangu. Hata siku maarifu zako alikuja kwa nyumba, si ndio? Uliniita aje?
Mi kitu najua handsomeness si mat kwa relationship.
Ulinificha. Hadi wewe pia nitakuwa nazo.
Mfuko baba. Enda utafuta alafu urudi.
Kwani wewe unafikiria Mr. kuwa na pesa?
Ni sawa, at that time taongea.
Ulinipata nikiwa nayo. I know how to make money and I will still continue to know how to make money and I will make more money, okay?
At that time. At that time, okay. Kwa hiyo wakati tutaongea, lakini for now it's no goes on kwangu.
Ona, even hadi unafaa kujua I'm a polygamous. Kwetu sisi wote ni polygamous.
Hiyo ni ya kwenu.
Wewe ukifikiria ati sasa ulikuwa tu ni wewe pia ndo unataka nikuweke hapo. Mimi nimejaribu kama man.
Sasa na mbona umekuja kwa hapa?
Mi nimejaribu kukua mzungu kwako, nikuja hapa nikulete hapa niki I'm an African.
Wacha tu tuendelee kuwa Waafrika, tuko Kenya.
Sasa mimi sitashinda nimekubembeleza ati kila saa.
Yeah. Sasa sitaki kubembelezwa baba. Time nilikupa nibembeleze ulishindwa. Achia wengine wanibembeleze.
Hiyo kubembelezwa huko unataka we mwenyewe.
Hey, sitaki JK.
Acha kusema ulinipatia time na time haukuwa nayo.
JK baba, JK, hiyo JK. Nitabembelezwa na mwingine.
Kwenda huko. Hata sikupendi, hata sina feelings kwako.
Hata sitamani unipende. Enda upende sister yangu, aliwaste energy yake kupenda kitu kama wewe.
Hakuna kuwaste energy.
Wala hata huyo mtoto namhurumia.
Unadhani sister yako si ni mrembo kukushinda?
Na ni mrembo ndio mchukue.
We ni favor nimekuona. We ni favor nilikuonyesha hadi ndo maana nikaamua kukudate.
For 2 years.
Unaona? For 2 years gani? Si we hata ni favor wewe.
Nyinyi ndio wale tunaitanga ndume suruali.
Wewe unadhani kwenda huko. We ni favor wewe kwako. Mimi nakwambia ukweli ni favor.
Wewe kwenda huko kwani undani wanitisha? Unanitukana na nimekulisha for 2 years.
2 years umelisha nani for 2 years?
Hebu nirudishie pesa yangu nime waste.
Nini?
Unajua vile nilikuwa nafanya huko kazi na bidii, hebu nirudishie pesa yangu basi tumalizane.
Wewe pia rudisha pesa yangu yenye nilikuwa nakupeleka nao out nikiwa nayo.
Rudisha yangu. Rudisha pesa yangu.
Sikurudishi na sina pesa.
Nirudishie alafu nikulipe. Rudisha pesa yangu alafu nikulipe.
Are you okay? Una reason hata kweli? You are not reasoning.
100%. Ah, shit.
Your reasoning is very low.
Nawalisha alafu mnarudi mnaniharibia nyumba.
Umetulisha na nani?
Mimi na wewe na sistangu.
Mimi sijakuharibia nyumba.
Mnakuja kuchafua kitanda yangu after mimi mwenyewe hadi bed sheet ni pesa yangu.
Ni hiyo ni kitu wewe mwenyewe ndio ulikuwa unajitakia.
Yes, unaamka lunch anakupika. She knows how to cook na anapika chakula yangu.
She knows how to cook.
She knows to cook but she's idle material.
Si amekushinda. Ushaingia kitchen.
She's idle material.
Ushaingia kitchen.
Ah, mimi sina hiyo time, niko na time ya kutafuta pesa.
Hata kitchen.
Pesa inaweza nunua chakula na ikuje. Global iko.
Hata sufuria hujui venye inafanana kwa kitchen wewe.
Sasa nitanunua aje na mwenyewe niko na pesa?
Umeshinda hapo unanieka na KFC, kuku na chipo, ndo maana hata siku hizi hata sina mwili.
Sawa, mfuate Western baba, mfuate Western, mfuate Western.
Ndo maana hata niliambiwa nimekonda juu yako. Venye alikuja kwa nyumba akitoka shule.
Hata ni favor nilikupenda baba. We have people with a lot.
Alitoka shule akiwa aje?
Tunatafuta Lexa huko at least hata nifanyie favor nipeleke Valentine kesho.
Nitaenda kumtafuta na bado nikae na yeye.
Sawa, mimi mkono wangu ako na Lexa huko atanipeleka out kesho.
Sawa, wewe unaona makosa yako. Tukirudi kwa nyumba ulikuwa aje? Each and ngoja nikwambie makosa zako kwa nini nilifanya hiyo kitu nimefanya na sister yako. Unaona? Sister yako anavaa nguo. Mi by the way, how do you expect? Mi hata nikikuja, unajua wewe hata sijui mbona hutaki ku reason. Mbona tu usikae chini na ureason tu kama mtu mkubwa tu. Makosa hu happen. Unaona? Lakini venye nilikuwa, I am a man.
Sawa?
Najaribu kureason.
I'm a man. Yes, I want you to reason na unisikize. I'm a man. Unaona? I want conjugal.
Unajua ungekuwa gentleman na sasa ungeniambia, "Babe, nataka nikupeleke out," unipeleke out mwenyewe nione na macho.
Ngoja niongee. Sasa nikupeleke out, tufike huko out unigeuzie, si ndio? Ama unataka tu nikupeleke out juu sasa Valentine's inakaribia?
Si nione, unajua action speaks louder than words. Kushinda unaniwestia hapo unaniambia vile sister yangu alikuwa anavaa poa, venye alikuwa anafanya hivi, those are petty issues.
Sija, okay, sister yako
Nguo zenyewe ni mimi nilikuwa nanunua.
mbona tudanganyane? Mbona tudanganyane? Si sister yako naye anavaa poa. Sister yako akivaa vitu kwa nyumba anavaa shorts zile fupi fupi, akuja kutuserve chakula kwa meza, sijui anainama aje. And then unani expect nifanye aje?
Tuulize, ulipenda makalio? Ulipenda makalio?
Si mimi napenda matako.
Sawa, mfuate baba.
Mbona sana nikudanganye?
Mfuate.
Sasa mimi nimeamua si usikize.
Mfuate.
Sikiza, you are rude first of all.
Yeah.
Rudeness yako nilifikiria bado utaacha, bado ukikuja hapa.
By nature.
By nature gani? Nikikukuta you are not like this nikikukuta. Ulikuwa hivi.
Pesa ilinichange.
Pesa gani ilikuchange?
Pesa ni tamu.
Pesa gani ilikuchange?
Ya inatafuta kila siku.
Ulipandishwa cheo tu hapa juzi juzi bado nikiwa kazi. Sasa juu mimi sina kazi, unaniona kama mtu mwenye ana value kwa maisha yako, si ndio?
Unajua ukikosa kazi, mtu akuvalue alafu ujivalue we mwenyewe, ni shauri yako.
So wewe ulikuwa unaona hata kumaanisha huko unani value.
Nilikuwa na kuvalue but huku unajivalue.
Siko na jivalue, nimefanya nini?
Si unamkataza? Hata ungeniambia tell your sister avae decent, ningemwambia at least ningejua umejaribu.
Kukataza how? Mwili yangu sasa, how do you expect me to resist? Maureen, how?
Utatokaje kwa bedroom yako unaingia kwa bedroom ya sister yangu day? Alafu hakukurep, alikurep.
Haukuwa. Mi pia sikumrape.
Mlikubaliana.
Tulisikilizana.
Yeah.
Bedhe hata alikuja akanielewa. How? 2 months. You know, we hata sijui kama you are not okay. You are not. No, you are not.
I'm okay. I'm okay 100%.
You are not. Hata I was expecting ukikuja hapa utakuwa umerealize.
Unatoka kwa nyumba 5 asubuhi, unarudi at 4 evening, unakuja ujue nyumba iko aje, wanakula nini, wanafanya nini. Kichwa yako imejaa, bado kazi uko nazo kwa laptop, inafaa uclear kazi za ofisi. Bado hapo hapo mwanaume amekaa hapo, amefanya ujinga wao mchana wote, bado anataka kuja kusumbue. Kwa jambo lipi?
We hata leo ni afadhali umejivaa vizuri. Ni afadhali leo umetry kuvaa sexy. Sasa sijui tukiwa kwa nyumba ni mimi ndio huko unataka kunivalia sexy because
Ni venye leo ilikuwa inafaa niende Valentine and then ukanicall while I was away. It was a little respect nilikuwekea nikakuja hapa.
you see hiyo respect ndo sasa, hiyo little respect, instead of you giving me full respect, unakuja unanipatia little respect and still you have the confidence of kukuja hapa na kuniambia the respect that I give you, it is little little.
How can I give you up? Baba, wacha kujifanya
Are you we ni nani wewe?
I'm a woman.
You are a woman and I'm a man, si ndio? Si tunafaa kuwa pamoja?
Si lazima.
Unafaa kuchange.
Umambo ni lazima. It's not by force.
Change ama utakaa single milele.
Wacha nibaki single basi. Kama ndume ni hizi.
You do not.
Kama hawa ndio wanaume, wacha nibaki single.
Hiyo pesa yako kidogo ndo inakufanya inakupatia kiburi.
Sabuni ya roho.
Pesa yako kidogo, si ndio?
Sabuni ya roho.
Na hiyo akili yako pia ni sabuni. Ulifikiria ikaisha. If this is you, aufikiri.
Baba, unanichekesha kasi sitaki kucheka. Nikifunga macho nifikiri ile nimekufanyia. Time nime waste. Acha nijirebuild sasa.
You know you unaona part yako, lakini part yangu hutaki kuona.
Tutakutana 20 Vision 30 34.
You are rude, hujui kujivaa, una time, you don't want to give me conjugal rights and still you are here instead of you kuona
2034. Alafu ukazunguka dunia mzima ukatafuta yule ajui kuvaa.
instead you we,
Ulizunguka yule ajui kuvaa.
si ndio?
After 1 year and a half ukajua dadake anajua kuvaa.
Lakini si ni ukweli?
Hey.
Hata we mwenyewe unajua ukweli.
Alaika hii ndio material, acha nibaki single basi.
Unajua ni ukweli na inakuuma.
Hainiumi.
Kubali tu.
Nime move on.
Ni poa ukichange. Ume move on na hauna mtu. Ingekuwa ume move on hata ningekuita hapa ungekuja uniambie date gani?
Niko na mtu, nimekwambia I was going on a date. Nilikuwa naenda date saa hizi ya Valentine.
Date gani ulikuwa unaenda? Eh. Sasa
Umesahau leo hata hujui leo siku ya kupendana uvishie your wife.
my wife ako wapi?
Western.
So you sahi now you are my wife, right?
Yeah. No, I'm not your wife, my sister.
Sahi wewe
Si nje yako pregnant. Baby mama.
alikwambia ako pregnant?
Yeah, almost 4 months.
Hata ningejua ako pregnant because angekuwa ningejua ako pregnant, eh?
Ah, saa nimekuambia for information nimekupea.
Sikiza, ningejua ako pregnant, singe waste time yangu kuja kwa hizi takataka nikuje nikuite, ni waste time yangu nikuja ati nikitaka kureconcile na wewe, sawa?
Sawa baba, nimekupea. Nishakupea information.
Eh? Eh, asante sana kwa information. Naenda kumtafuta na nitamchukua.
Yeah, welcome. Sawa, mchukue.
Make sure you change bana before change kuchange.
Ah, mimi kuchange change itani change, ni pesa itani change.
Pesa gani itakuchange na una?
Lakini kama ni mapenzi ni hiyo, acha ikae.
Hautaipata mtu na hiyo rudeness yako.
Sawa, endo cheat, endo chukue sister yangu tena ngoje mwingine akikuja umwambie she's sexier than you.
You will never. Kupika pia hujui. Rudi home ujue kupika.
Sawa baba.
Kuosha nguo hujui.
Sawa.
Una expect mimi?
Ulikuwa unajioshea?
Si nilikuwa najioshea nguo?
Lini?
Si nilikuwa najioshea nguo?
Okay.
Unakuja unaniweka naosha nguo.
Idle man, hiyo ndio kazi.
Unakuja
Ulikuwa unataka kufa, hata ilikuwa inafaa unapiga depi kwa nyumba because you are idle.
Oh, so now I'm idle, lakini tukipatana asikuwa idle.
Yeah. At that time si nilikuwa nafanya?
Si ndio?
Si nilikuwa nafanya?
Unaniweka nafua mimi, unaniweka nafua ati kama sijafua.
Ushinde unaswetia kwa nyumba kwa mwanamke mwingine, mimi nikuje nifue uchafu wake.
Ulinipata mara moja.
Are you serious?
Ulinipata mara moja. Siku gani tena ulinipata?
Si ni kitu mlikuwa mnafanya. Kwa hiyo hizo 6 months mpaka mmeproduce mimba ya miezi 4.
Mwili yangu ilitaka.
Sawa baba.
Mwili yangu ilitaka. Ulikuwa una expect nikatae?
Endelee kutaka. Na ukipata mwanamke mwingine, for information, change your ways. Usiangalie dada, nyanya dada ni tamu.
Eh, imeshinda yako.
Sawa baba.
Hiyo hata siwezi kataa tena akinipatia.
Sasa ungeenda, si ungeenda huko.
Nitaenda kumtafuta, ningejua kuna mtoto wangu ningeenda hata singe waste time yangu kuja hapa ati nakuja kukubembeleza.
Baby daddy.
Sawa, una expect mimi nikuje hata si baby daddy, mimi nitakuja kuwa bwana yake.
Sawa, nitaleta maua.
Si ulete, si ulete utulete.
Wallahi. It's so cheap, nitaleta.
You think hapa mimi nimekuja, mimi hakuna time nitakuja tena kubembeleza.
Good luck for your marriage and relationship.
Thank you, thank you. And make sure you come.
Wait for your baby.
I'll invite you to my, in fact I'll invite you to my wedding.
Hata sitangoja invitation, nitajileta. It's Maureen again. Na nimeongea na my ex, amenitapa to reconcile but nimemwambia no goes on. Unajua mtu akikucheat na your sister, it's so hard way kugive in tena. So it's a no goes on. Sijakubaliana na yeye.
Yeah, it's Ferdinand again. Tumemeet na ex wangu lakini unexpected imefanyika. Nimejaribu kuongea, nimejaribu kumwambia pole, lakini yenyewe bado si venye nilikuwa natarajia. So itabidi tu nime move on na yeye pia move on and yeah, life itabidi ime continue.